Oye, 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 kama kawaida basi tunasema ni Sanaa Sector the Ray of Artists, mahali ambapo tunachinja chinja na kuweka vitu wazi. Kama kawaida yangu basi ni kufanya nini? Kukuweka sawa kabisa na mafansi wetu wote tunapa shukrani kabisa kwa kutazama kipindi hiki na nyinyi ndio mnatufanya zaidi tunakuwa hewani kila wakati. Au vipi? Shukrani pia kwa behind the camera ni nani? Lenson Kabole, Musa Opewa, mzee mzito pia naye, au vipi? Leo ndani ya nyumba niko na nani? Double B. Nikimaanisha nani? Babu Bwoy.
Penzi, penzi kweli chungu, nifanye nini penzi letu lidumu? Na kwako nimekwama, nimekwama humu, wala sitolalama, moyo wangu dududu.
Yo, yo, this is your boy Babu Bwoy representing to the fullest, na niko ndani ya Sanaa Sector, yani the ray of artists.
Anga, mambo vipi Babu Bwoy?
Poa sana, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Kwa nini Babu?
Babu ni jina langu kamili, naitwa Jackson Babu, jina langu kamili.
Naona wewe ni msakataji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mchoraji wa muziki. Yaani gani haswa, kwa maana mimi umenilemea kabisa.
Unajua Mungu hupatiana vipaji, as in alinipatia vipaji yani. So lazima tutumie zote, umeona? Tuwezi jua tunaweza tokea wapi.
Gani haswa imelalia sana?
Nimelalia sana ni kimziki yani.
Muziki imelalia sana. Nani mentor wako?
Mentor wangu ni msanii mmoja anaitwa Mbenja Boy. Alinimenta alinifanya nitoke pale, umeona?
Mbenja wa Tamtam yani.
Ule wa Tam Tam Bambika yani.
Yaani unasema Mbenja akiwa kwenye stage pale, yani wewe ukimtazama hivi unasema bas, hivi ndio nataka niwe.
Ndio.
Na pozi zako sana sana ni kama za Harmonize hivi, unacheki kifua pale hivi, tatu umepiga kwenye mkono hapa noma sana. Inakuwaje? Wewe na Harmonize mnatambuana kivipi yani?
Harmonize ni role model wangu. Yani mimi ndo namuangalia vile masheki. Namuangalia Harmonize yani mambo vile.
Akipiga step unapiga step.
Napiga step yani akipiga na mimi napiga yani.
Unatumia dawa yote?
Situmii dawa yoyote.
Bangi.
Situmii bangi.
Sigara.
Situmii sigara.
Kweli hivyo hivyo tu bana.
Mimi nipo hivi hivi yani.
Hapo umeniadanganya bana.
Nipo hivi hivi yani mimi.
Okay. Story gani haupendi kuzisikia kutoka kwa mpenzi wako?
As in mimi sipendi mpenzi wangu akiniambia kuhusu maneno ya watu. Yani ameambiwa vitu kule nje yani anakuja ananiambia sipendi kabisa.
Haupendi yani porojo wewe.
Sipendi porojo yani.
Hapo sawa. Unapoamka asubuhi nini cha kwanza ambacho huwa unakifanya?
Ninapoamka asubuhi cha kwanza mimi huomba Mungu kwanza anilinde siku yangu.
Dunia lina continent ngapi ama lina mabara mangapi?
Dunia lina continent 7 kidhani.
Unaweza zitaja?
Kuna Afrika, kuna Europa, kuna Asia, kuna yani nimesahau kidogo sofahamu vile.
Kuna Antarctica.
Antarctica, Antarctica.
Na kuna ingine imeongezewa juzi, hiyo yenye imeongezewa imekuwa ya 8 ni gani?
Hiyo nane sijafahamu vile lakini hiyo nane bado sijafahamu yani.
Hata kidogo.
Hata kidogo yani.
Wacha nikupatie basi. Inaitwa Oceania.
Nipatie basi. Oceania.
Limetoka kugawanyishwa kwenye Australia inakuja na kuwa Oceania.
Nimekupata.
Nifunike nijihisi kama mtoto nilale. Ili mistari linakuwa kwa ngoma ya nani hapa Nakuru? Nifunike nijihisi kama mtoto nilale.
Nifunike nijihisi kama mtoto nilale. Sijafahamu vile.
Andy Joe, Producer Paulo.
Nifunike nijihisi usingizi kama mtoto nilale, nifunike nijihisi usingizi kama mtoto nilale.
Unapoenda safari nini kama huwezi kukasahau nyumbani?
Ninapoenda safari sisahau simu yangu.
Simu na nini kingine?
Simu yangu na pochi.
Pochi lazima.
Pochi lazima.
Mwanaume ni kibeti yani.
Mwanaume kibeti yani.
Tuseme pochi, kibeti cha mwanamke bana.
Kibeti yani.
Hapo sawa. Ulipokuwa unakuja studio kwenye barabara, kwenye barabarani, nini ambacho umekutana nacho ambacho kimekufurahisha sana, kimekuchekesha ulipokuwa unakuja studio?
Nilipokuwa nakuja studio nimepatana na walevi fulani pale hivyo wakipigana yani. Alafu wanapigana kisha wanarudiana yani. Imenifurahisha sana. Nimeona kweli dunia ina watu ambao wana roho, hata kama mkikosana vile bado kuna ile roho yani.
Okay. Eshekani boy, yani ASHTIV.
Na Hope Namwela, msanii mpole huyu, namkubali nani?
Mimi namkubali Hope Namwela.
Kwa nini?
Hope Namwela as in ule msanii yani ananipa vibe yani, umeona? Yani
Kwani Ashtivo mshaka kupi vibe?
Mimi si ati anipi vibe yani, lakini mimi namwaminia Hope Namwela kimimi yani.
Hapo sawa. Subject gani shuleni ilikuwa inakukera sana?
Subject ambayo inaitwa kemia. Kemia ilikuwa inanikera kweli.
Inaitwaje?
Kemia, chemistry yani.
Oh. Lugha yenyewe bana ya kiujana ujana inanitoa nje. Aha. Kwani mbona?
Kemia ilikuwa inanikera kwa sababu mambo mingi bana. Alafu pale ma reactions zile bana, zile lugha za kemia zile sifahamu, alafu mwalimu mwenyewe bado alikuwa ananizingua yani. Ilifanya sikupenda hicho subject yani.
Yani ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari sana.
Ni nini ulikitazama mara ya mwisho kwenye mtandao wa YouTube?
Mtandao wa YouTube nilitazama video mpya ya Rayvanny.
Aha. Inaitwa gani? Inaitwaje hiyo?
Inaitwa Ex Boyfriend ile.
Aha. Picha ipi ya msanii wa kike ambacho huwezi kukipita bila kuachilia comments na like?
Picha ya nani yani?
Tuna tisa ngapi kwenye nambari 1 hadi 100?
9, tuna 9 9.
Oh no!
Eh?
Tuna 9 9, yani 9 10.
Nimeuliza hivi. Tuna tisa ngapi ndani ya nambari 1 hadi 100?
9 tunayo 8 9, tuna 9.
Eh?
Zimo 9.
Kweli kabisa.
Ndio.
Loser.
Jambo la mwisho pale kwa mafans wako na pia uweze kuelezea watu pale ni aje.
Kenya. Mafans wangu pale kama Babu Bwoy, ningependa mwingie pale YouTube muangalie ngoma zangu, yani msubscribe, mlike, mcomment na pia mshare vile. Alafu usiwache kile ambacho kiko kwa roho chako yani kipotelee hivyo. Yani jiaminie na Mungu atafanya mambo yake.
Hapo sawa basi. Kumbuka ni mambo kama hayo unapata kupitia Sanaa Sector The of Artist. Mimi niite nani? Kama kawaida yangu jina lile lile sijapata kulibadilisha. Jerry Le Patron, mtu wa kuchinja chinja, nacho kihangaika. Peace.